Tucheze viwanjani na ni kwamba Bandari Youth walitetea ubingwa wao wa eneo la Pwani kwenye mashindano ya Bingwafest yaliyoandaliwa katika uga wa Kwale. Bandari walitetea ubingwa huo baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya SS Assad kwenye fainali. Katika kitengo cha kinadada, Ukunda Vision walitwaa ubingwa baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kayatiwi. Free Nation nao walitetea ubingwa wao wa mchezo wa vikapu, nao Jackals wakatwaa ubingwa wa raga.
Hayo inaonyesha kuwa sisi ndo mabingwa pwani hii kwa mara ya pili. Sidhani kama kuna mtu ataweza kufanya hivyo, maybe, but sioni kama kuna mtu atawahi kushinda hivi, maanake ni ngumu, si tournament rahisi. Ikumbuke kuwa tuliweza kuingia kota kibahati pia, maana tuliweza kupoteza mchuano ambao tuliweza kupoteza mabao mingi, but tulisema tu kitu kimoja, wakifanya makosa tukiingia kota ujue kombe tayari tushabeba, na ndio makosa yaliyofanyika. Naweza sema pia ni luck, but of course tukiwa na kombe huwa tunageuka tunakuwa watu wabaya kidogo.
Tumeweza kujiregroup na tukaweza kufight kufika hapa finali, na twashukuru alhamdulillah. Wengi tulikuwa kwa somu, lakini Mwenyezi Mungu pia ametulinda, tumefika finali na tumebeba.
Hii ni fursa ya kuonyesha vile ambavyo tunapenda timu zetu. Hii ni fursa ya kuonyesha vile tunapenda soka, na pia inatupa nafasi ya kwamba sisi tujue kwamba matukio kama haya yana umuhimu gani katika jamii, kwa sababu tukiwa tuko hapa, tuko na vijana, tuko na wamama, tuko na wazee pia wamejumuika pamoja. Ni jinsi gani sisi tutajiconduct kama mashabiki ili kuhakikisha kwamba kila muhusika wa hapa anamaliza ama anashuhudia ili tamasha kwa usalama na furaha ambayo inahitajika.
Tuelekee.